Hello ndugu wafugaji na wakulima, karibu tena ECO-AFRICANA TV. Kama ni mara kwanza kuona channel yetu, basi usisahau kusubscribe channel yetu ili upate vipindi mbalimbali kuhusiana na mashine za kilimo na ufugaji. Pia ECO-AFRICANA ni wauzaji wa mashine mbalimbali za kilimo na ufugaji Tanzania. Kama upo mkoa wowote ule, ukipenda bidhaa yetu tunakutumia kwa uaminifu mkubwa. Lakini leo naenda kuelezea mashine mojawapo ambayo imekuwa ina faida kubwa kwa wakulima ambayo inaitwa brush cutter. Brush cutter imekuwa watu wengi wanaipenda na wanaisifia na wakulima wanainunua kwa wingi sana. Lakini kuna vitu ambavyo wakulima hawajapewa elimu, na kwamba elimu kuhusiana na matumizi ya brush cutter au changamoto ambazo watakutana nazo na namna ya kuzitatua katika kutumia brush cutter. Basi kama wewe umeiona video hii, basi ujue kama una brush cutter, basi endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vilivyopita na vinavyokuja. Utanufaika sana na utajikuta hautapata hasara brush cutter yako ulionunua, na utaitumia vizuri na itadumu kwa muda mrefu na wewe utaifurahia. Leo naenda kuzungumzia swala la kwa nini brush cutter haiwaki. Ikiwa umenunua brush cutter yako mpya au ukiwa tayari ushaitumia, vitu gani vya kuzingatia ukiona mashine yako haiwaki? Kwa hiyo hivi ni vitu baadhi ambavyo vitakuwa lazima kuviangalia. Cha kwanza kabisa ni plagi. Kama mashine yako ni mpya, basi haina haja kuangalia plagi kwa sababu plagi itakuwa ni mpya. Lakini pia ni muhimu pia kuangalia plagi. Ukishaangalia plagi, kitu kingine cha msingi pia cha kuangalia ni kwamba ni choki yako. Kabla hujawasha, hakikisha kwanza unatakiwa ujue mashine ulionunua choki yake ni juu au chini. Ili ujue choki yake hiyo ni juu au chini, wanaweza kama wameweka pembeni maandishi on au off, au unaweza ukafungua ile box pale, kunakuwa kuna kiforonya fulani, unafungua pale unaangalia, je, ikiwa imeenda chini, je pale na tundu linabaki wazi au imekuwa imefungwa. Kwa hiyo hapo utajua choki yako ikiwa juu ndo on au ikiwa chini ndo ipo on. Kwa hiyo hakikisha choki ipo on ndipo uwashe mashine yako. Lakini changamoto nyingine ni accelerator, yani ile sehemu ya kuvuta moto. Sasa hiyo inatokea sana wale ambao wananunua mashine mpya. Ina kwamba mfano mashine haijatestiwa eneo ulikochukuliwa, iliyochukuliwa wewe umetumiwa, ni mpya, lakini mwisho wa siku wewe utapanic, utaona kama mashine ni mbovu nini. Hapana. Kuna mashine nyingine inakuwa ni nzuri kabisa, lakini kuna kitu accelerator. Hasa katika ili mashine iwake lazima accelerator iwe normal, isiwe imezidi sana au isiwe nyuma sana. Sasa kwenye accelerator pale ukiangalia vizuri kwenye accelerator utaona kuna nut ambayo imefungwa pale. Kwa hiyo ile nut ndio inasaidia wewe ujue kama iko nyuma sana au iko mbele sana. Ina kwamba kama ukiwasha ukiona iko nyuma sana, basi isogeze iende mbele kidogo, ili kusaidia wewe ukiwasha iwe ni rahisi mashine yako kuwaka. Mashine yako kuwaka. Hiyo inawatokea sana wale wakulima wa mikoani. Kwa mwisho wa siku ananunua mashine, anaona kila kitu kipo sawa, ameweka mafuta, kila kitu amefanya kila kitu sawa, afu akipiga kipiga kiki piga kiki mashine haifanyi kazi. Lakini nitaenda kuwaonyesha. Kitoka hapa nitaenda pale nje, nitaenda kuwaonyesha hivyo vitu vyote ambavyo nitavielezea. Kitu kingine ni kwamba kupampu mafuta yako. Hakikisha una pump mafuta kabla ya kuwasha, kwa sababu tanki ipo chini. Kwa hiyo ukipampu mafuta, kuna sehemu ya kupampu mafuta, mafuta yatapanda juu, ndipo mashine yako unatakiwa uiwashe. Lakini kingine na cha mwisho ni kwamba kwenye brush cutter mbele kabisa kule ambako kunakuwa kuna accelerator, kuna sehemu kuna switch ya kuzima au kuwasha. Ina kwamba kama iko mgongoni mashine yako umeshaiwasha, ile switch ukizima inakusaidia wewe mashine izime kule nyuma. Sasa changamoto inakuwa wakati unawasha, ikiwa ile switch ipo off, hata uwasheje haiwezi kuwaka kabisa, inabidi ile switch iwe on. Hilo limewakumba watu wengi. Sasa madhara yanakuja kutokea kama mtu hajaangalia hivyo vitu kabla hajawasha mashine au mashine yake ikiwa inamsumbua. Utakuta ile kamba Mtego wa ile kamba anavuta mara kwa mara, anavuta kwa nguvu, mwisho wa siku ule mtego unakufa, na ule mtego unapatikana kwa shilingi 40,000. Kwa hiyo unakuwa umejipatia hasara nyingine ambayo mashine bado hujaanza kutumia au umetumia siku moja tu. Kwa hiyo makosa madogo madogo yatakusababisha wewe upate hasara kubwa. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuzingatia. Sasa kama hujawahi kusubscribe channel yetu, tunakuomba sana ewe mkulima, kama umeona hii video basi subscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV ili ujipatie vipindi vya kuelimisha. Sisi tunaelimisha wakulima kuhusiana na vifaa ambavyo wanavipata vya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo hii channel ni ya muhimu sana kwako wewe mkulima na mfugaji, ili ujifunze namna ya kutumia vifaa ambavyo vya kisasa unavyovinunua sehemu mbalimbali, au hata kwetu ukinunua pia itakuwa ni vizuri zaidi, maana tutakupa maelezo mazuri ambayo itakusaidia wewe kifaa chako kisiharibike au usipate hasara ya aina yoyote. Sasa twende tukaone namna gani ya kuvitatua hizo changamoto na hizo changamoto zinapatikana sehemu gani katika brush cutter. Welcome. Kama nilivyowaeleza brush cutter ndio hii hapa. Sasa kitu cha kwanza cha kuzingatia nimesema kwamba ni nini? Plug. Kwa hiyo inategemeana na wewe brush cutter yako plug iko wapi. Kwa hiyo kama hii mashine brush cutter plug iko hapa. Kwa hiyo hii plug bado mpya kabisa. Kwa hiyo iko hapo. Kwa hiyo unatakiwa uangalie brush cutter yako na ni plug yako uifungue uiangalie maeneo hayo hapo. Lakini kitu kingine cha msingi cha kuangalia ni kwamba kupampu mafuta. Sasa mafuta yanapampu wapi? Mafuta yanapampiwa hapa. Ngoja nikuonyeshe vizuri kwenye kieneo hiki hapa. Hiki hapa. Hiki hapa. Hiki hapa. Hapa chini kabisa. Yaani niweke mfumo mzuri hapa ili ujionee. Ujionee. Hii hapa. Hapa ndo sehemu ya kuweka kupampu mafuta. Kupampu mafuta. Kwa hiyo hapa ndo utapampu mafuta yako. Pampu mafuta yako, utapampu mafuta yako. Hiyo ni sehemu ya muhimu sana kabla hujawasha mashine yako. Kitu kingine ni choki, ni choki. Kitu kingine ni choki hii hapa. Sasa inategemea na wewe ni chini au juu. Lakini mimi ukitaka ujue vizuri, kama mimi hapa umeona nikipeleka chini hapa inakuwa ishafungua kama mnavyoona hapa nimefungua. Kwa hiyo mimi choki ikiwa chini ni iko on, ikiwa juu. Kwa hiyo nikitaka niwashe mashine lazima niweke choki chini. Hapa nimeifungua, mfuniko wake ni huu hapa. Nimefungua, kwa hiyo nitafunga hapo. Haya. Hicho kitu kingine cha tatu. Cha pili. Kitu cha tatu ni kuna kitu hiki hapa. Hiki hapa. Ngoja nionyeshe vizuri hapa. Accelerator. Umeona hii switch hii inanilia hii. Hii nut. Ina kwamba hii ni accelerator, ukivuta hapa, ngoja nionyeshe hapo. Ukivuta hivi. Ukivuta hivi, umeona? Ndo accelerator ambayo unavuta moto ili kazi kule ifanyike. Lakini kuna sehemu anasema nani starting. Sasa pale kwenye kuanzia inajalisha na hii hapa, hii nut. Kwa hiyo ukiona hii wake, basi hii nut unaitakiwa isogeze, isogee sogee hapa, ifanye hii accelerator isogee kwa mbele ili ukiwa unawasha iwe rahisi. Kitu kingine cha kuzingatia ni switch. Hii hapa switch. Kuna switch nyingine za switch za kawaida, lakini kuna nyingine hii hapa. Kwa hiyo ukipeleka mbele kule kama unavyoona imeandikwa stop, ukipeleka huku inakuwa on. Kwa hiyo ukifanya on, kwa mashine yako ukiwasha inawaka vizuri kabisa. Ngoja kwanza hapa niwashe hii. Okay, kwa hiyo kama namna hiyo, kwa hiyo unakuwa tayari ushawasha mashine yako, inaweza ikafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ukiwa na tatizo lolote kama hilo unaweza ukatatua namna hiyo.